Yesu asifiwe. Kwanza mi niseme ndugu zanguni, asanteni sana waandishi wote mlioitikia wito wangu, kwa sababu tumeita lengo kuzungumza mawili matatu, lakini pia niwajuze lengo haswa la kwa nini nimewaita, kwa sababu mi msanii, lakini msanii bila media ambazo nyinyi zipo hapa si lolote. Ndio maana wasanii tunajuana sometimes, tuna vitu vyetu tunazungumza, msanii fulani bwana, sasa hivi media inambania, ndio maana asikiki. Nilikuwa nateta na mwandishi fulani bwana, dogo fulani bwana Yankila, sasa hivi alikuwa anatuvimbia sana waandishi sasa hivi hatumpi interview. Inawezekana ka hivyo kweli, kwa sababu msanii bila mwandishi si lolote, japokuwa kipaji bila mwandishi inawezekana pia kikaonekana. Kwa mimi niseme kwanza asante kwa hilo, nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia mwito. Nyie ni mnasababisha sisi tuendelee kuishi. So asanteni media zote zilizokuwa hapa. Lakini lengo la kuwaita ni kuwapa taarifa au kuwaambia, kwa sababu sisi tunafanya sanaa, wasanii, lengo ni sio tu kwa maarufu alafu nothing. Lengo kwa umaarufu na umaarufu kuingizia faida, kwa sababu vipaji anatupa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupa vipaji. Kwa hiyo kipaji chako unachokipewa usipokitumia ipasavyo, unakuwa pia unamuuzi Mwenyezi Mungu alikupa hicho kipaji. Kwa maana hata wazazi wetu wanatusomesha sisi, imani tuje kuwasaidia baadaye. Yaani huo ni ukweli, hasa sisi maskini. Kwa hiyo lengo la kuwaita hapa ni wajuze taarifa nzuri kwangu mimi, kwa hii cabinet ambayo iko mbele, lakini pia hata kununyie pia, kwa sababu hichi kitu ambacho naenda kukizungumza hapa kinatulenga sisi wahusika, nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, na hata ambao sio Watanzania pia. Lengo la kuita hapa kwanza kuambia kwamba mkali wenu rasmi naenda kuwa balozi wa Imagito Auto Garage. Imagito Auto Garage ni garage ya muda mrefu kidogo, kama unavyoona hapo ina miaka 5 tangu aanze kufanya kazi yake. Tukizungumzia garage, manake kama mtu anaweza akachukulia kitu fulani cha kawaida tu, labda kama tunamzungumzia dalali, lakini inaweza kuwa dalali wana hela nyingi kuliko sisi wasanii, kwa sababu kila siku tunatafuta nyumba, kila siku tunanunua nyumba. Ndio mfano mzuri wa garage. Kazi ya garage inaweza kuwa wafanyakazi wake wakawa wako smart, ya basi bado tumependeza yani hapo, lakini inaweza kuwa na hela kuliko hata sisi wasanii, kuliko hata wafanyakazi wengine wafanya kazi serikalini, kwa sababu tukizungumzia garage tuna swala zima la magari hapa, na ukiangalia katika utajiri wa mtu wa kawaida, akipata usafiri manake gari, akipata sehemu ya kulala, akipata na sehemu ya kujiingizia hela kila siku, huo ni utajiri tosha. Kwa hiyo tukizungumzia garage ni sehemu ambako kunafanyika matengenezo ya magari. So ili uwe hapa lazima lese uwe na gari au uwe na mtu ambaye anajua gari. Na najua bwana, mtu ukimiliki gari unakuwa una hadhi fulani, huo ni ukweli ambao haufichiki. Kwa hiyo tunapozungumzia garage sio kitu kidogo. Mimi nimekaa garage hapa Imagito zaidi ya mwaka sasa. Nilikuwa naangalia najifunza vitu, naangalia hii naona ndugu yangu bwana mkali gorofa ile mbea umepata wapi hela hii? Naona hii kumbe kitu kikubwa hivi na hivi, nikaona nikajifunza vitu vingi sana, kwa sababu baada ya maisha ya kisanii lazima na maisha mengine maana yake. So nimeita hapa lengo rasmi ni kuambia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimekuwa official ambassador wa Imagito Garage ambayo hapa sijataka kusema tuende Serena Hotel. Mkurugenzi angeweza kutupeleka Serena Hotel, lakini sema tufanyie hapa hapa, imradi tuone mazingira yetu, hata nyinyi ambao mnaenda kuwapa taarifa watu wengine wajue gereji yetu iko sehemu gani, mazingira yake yakoje. Hapa ndo gereji kwetu inaitwa Imagito Auto Garage. Ni gereji ambayo inahusika na service mbalimbali za magari, kupiga rangi bwana, kama una gari yako yoyote ile kuipiga rangi, basi hapa ndo Muhimbili ya magari. Mimi napenda kuita Muhimbili kwa sababu na mfano dhahiri na nitaonyesha pia mfano kupiga rangi, sijui gari yoyote unaona hapa mfano yari ya sijui yoyote kupiga rangi, kisha kupiga rangi gari kama imepata mzinga wowote, imebondeka bodi, sijui imeharibika nyanga nyanga, bwana, ukija hapa ndani ya siku moja, siku mbili, siku tatu, basi kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo wenye magari na hapa msoko na magari pia, kama mko sawa pia mnakuja hapa mnatibiwa vizuri kiukweli kabisa. Niwathibitisha gereji ziko nyingi sana, zina majina makubwa, lakini huduma yake yani kama wanawake wengi wanaonekana wazuri kwa sababu wana majina maarufu, sio akina nani akina, lakini sisi tunaoa wanawake ambao sio maarufu lakini zaidi wazuri kuliko wao wengine. Kwa hiyo kama hapa gereji, manake gereji inaweza kuwa sio maarufu sana, lakini huduma zinazopatikana hapa ni huduma za uhakika sana. Hiyo kwa ufupi. Kwa hiyo niwaambie tu kama kuna mtu yote ana gari yake, ana kitu chochote Kinahusiana na gereji, basi asiende kwingine kokote, hapa aje hapa Imagito, na mimi atakuja kuniita baadaye, bwana mkali wenu mwanangu, da pale hatari mwanangu, una demu, naambia nina mke na kuongezea zawadi. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini kabla yote naomba kwanza nitambulishe uwepo hapa, pia nao jitambulisha mmoja mmoja kama chochote cha kuzungumza, alafu tuongee vitu vingine vya msingi. Nikianza upande wangu wa kulia huku, huyu bwana anaitwa Emmanuel. Anaitwa Bwana Ima, ni mkurugenzi au director wa Imagito. Umeona bwana? Huyu ni kaka yake anamsupport. Unajua kuna watu wengine sisi familia zetu hazijashibana. Mimi nikifanikiwa kidogo ndugu yangu ananiloga, lakini ndugu zangu wakifanikiwa wanasapotiana. Umeona bwana? Kwa hiyo ni blaza yake pia naye ana mchango mkubwa, ataongea mwenyewe. Lakini kushoto kwangu hapa kuna manager anaitwa Alois, manager mambo mengi. Mtu mzima kazi ya gereji pia anafanya kazi serikali. Lakini hapa kuna kijana mmoja anaitwa Msomali, kiziwi asikii vizuri lakini ni hatari. Au umesikia? Hatari pia ni fundi mkubwa ambaye ana balaa sana. Kwa hiyo hii ni sio mwongeaji sana, napenda kuwakaribisha mmoja mmoja aongee maneno mawili matatu. Baada hapo nionyeshe ushahidi dhahiri kwa nini na mimi nimekusema bwana wale approach muda mrefu bwana kwa balozi, nikasema balozi wa gereji inakuaje hii? Leo jamaa sio sasa nizalau. Lake Media inakuaje? Ambia hamna uchaziko ya shilingi ngapi? Kwa mwezi milioni kadhaa kweli? Ah, basi alhamdulillah nimekubali. Kwa bwana mkurugenzi Ima, karibu kwanza nikukaribishe yeye uzungumze ndio ndugu zetu na Watanzania kwa jumla.
Basi nashukuru sana, asanteni sana waandishi wa habari kuweza kufika katika hii hafla fupi ambayo nilikuwepo ninaitarajia siku nyingi niweze kuifanya,
Usitetemeke, usitetemeke.
lakini kwa leo Mwenyezi Mungu ameweza kutimiza lake. Nashukuru kwa kumpata ndugu yangu huyu kwa kunipa mawazo ya kwake ya kuweza kuadvance biashara yangu na kuangalia naendaje. Akaniambia tunaweza tukafanya kitu hiki kikaleta maana katika jamii, kwa maana jamii wanatafuta watu kama wewe na wewe ujulikane, lakini tukifanya hivi utaonekana duniani. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika ambapo nilipotarajia kufika. Na hata braza yangu akaniambia kwa nguvu yoyote, kwa pawa yoyote, mimi niko sambamba na wewe mpaka tumeweza kufika siku hii ya leo, na tunaamini tutakwenda mbele kwa kuwatumia nyie waandishi wa habari, kwa sababu ni kioo cha jamii, taarifa zinafika vizuri kwa jamii tukiwatumia nyie, na nadhani mtatuunga mkono na mtakuwa sambamba na sisi. Nashukuru sana.
Asante bwana, aja wakurugenzi ongeaji sana. Bwana brother karibu bwana.
Asante sana. Kama ulivyokwisha kujitambulisha, mimi naitwa Elias, ni ndugu yake na Imagito. Asante waandishi wa habari, nashukuru kwa uwepo wenu wenyewe hapa. Nadhani mmeshuhudia kinachoendelea. Ni vizuri tukaungana na
Mkali wako, kita tu mkali wako sio mbaya.
mkali wako
Mkali wangu.
mkali wangu kwa yale ambayo anajaribu kutueleza hapa kulingana na profession yake. Tuna imani kwamba kulingana na alivyojielezea tutaenda mbele zaidi.
Amina. Mimi ni mkali nani?
Mkali wako.
Mkali wangu.
Mkali wangu.
Bwana asante bwana. Meneja ndugu yangu karibu sana, ndio umesababisha tukutane hapa.
Kwanza kabisa mimi nashukuru media zote ambazo zimeweza kufika mahali hapa, nawakaribisha sana, na kikubwa kabisa mimi naelewa unapomchukua icon kufanya naye market katika kampuni yoyote, lazima uchunguze kwamba analeta impact gani. Kwa hiyo tumeshauriana kiofisi, tumekaa na mkurugenzi, tukaona kabisa tukimchukua mtu aina ya mkali wenu tunaweza kupata matokeo makubwa ya kampuni yetu hii ya Gereji ya Imagito, na lengo letu la kampuni hii kufikia malengo makubwa kutokana na brand ambayo tumemchukua na matokeo makubwa kabisa, na imani kabisa tutaweza kufika mbali kabisa na mkali wenu, kwa sababu mimi naamini kazi zake na nimemfuatilia sio chini ya miaka 3 nikiangalia kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo tumekaa tukaona kabisa tupitishe hili ili tuweze kufanya naye kazi kwa kiwango kikubwa. Mimi sidhani kwamba nina wasiwasi na kazi zake, naamini matokeo yake ni makubwa kabisa kwa kampuni yetu na kampuni nzima. Tunashukuru kwa ujio wenu, na jambo hili tunasema kabisa Tuna 100% kuhakikisha kabisa tutaweza kufika kwenye malengo ambayo tumeongea na mkalenu na tukaweza kabisa kufika tamati ya kile ambacho tunakihitaji katika kampuni ya Emagito. Emagito ni kampuni kubwa na ni bora kabisa, ndio maana mkali wenu ameweza kushawishika na kuwa pamoja na sisi kwenye jambo hili kutokana na ukubwa wetu na ukubwa wake pia. Asingeweza msanii kukubali kuwa brandi wa kampuni yoyote bila kuona anafanya kitu gani au kampuni inampa manufaa gani mbele katika maisha yake na faida yake. Kwa hiyo tumeweza kufikiria kitu kikubwa kuwa pamoja naye kutokana tunajua matokeo yake yatakuwa ni makubwa. Mimi nashukuru sana media zote ambazo mmefika leo, tunakaribisha sana. Mmefika eneo sahihi na mmekutana na watu sahihi. Mimi najua kabisa hata kama na nyinyi mtakuwa na magari yenu ambao mtahitaji kupiga rangi, kufanya service, nakaribisha sana ofisini kwetu, na tuna branch nyingi, sio hapa tu. Tunakaribisha sana, endeleeni kuja na isiyo leo ni mwisho. Mimi nadhani Emagito tunakaribisha sana, karibuni sana, asanteni sana kwa hilo, asanteni sana.
Sawa bwana meneja. Jamani nikisema jamaa wanafanya kazi nzuri na kuwa namaanisha mfano mzuri nitaonyesha na video kidogo, mtaona kwenye simu, lakini mfano mzuri mimi jamani, hii ni Brevis. Hii jamaa mnaiona hiyo. Sasa mkasema sijui lozi lozi, hiyo ni Brevis ambao wanaonijua ndugu zangu wa kina Loja, kina Jamaa, watu wengi. Hii ilikupo nyeusi, yani gari ilikupo nyeusi. Hiyo ni namba C, hiyo sio namba D, hiyo namba C. Lakini hivyo kuja hapa akasema hebu nionyesheni mfano tu dhahiri. Lakini hicho kitu kilichokifanya hicho ni hicho hapa, ni kitu kikubwa sana. Napiga rangi hiyo rangi na kama wiki moja na, lakini ni hatari. Nikipita sehemu naonekana mimi tu. Kujichetua kumbe kunalipa. Unaona bwana official ambassador. Kwa hiyo ndugu yangu bwana manager, shukrani sana.
Kabisa.
Director mkurugenzi, shukrani ndugu zangu kwa balozi. Nashukuruni sana jamani. Mimi naamini kwa ufupi tulivyozungumza hataki kuongea sana, kwa sababu tukiongea sana ubongo wa mwanadamu unashika vitu ndani ya dakika 15. Ukiendelea maongezi zaidi ya hapo anakuwa anapoteza kumbukumbu. Kwa ndugu zanguni, mimi niseme karibuni sana Emagito. Naomba nyinyi mabalozi wa kuhamasisha watu wengine na kuambia, na tunaomba hizi taarifa basi zifike sehemu husika. So kwa hapa niseme tu nashukuru kwa ujio wenu, lakini pia naamini you are so genius nyinyi. Mna akili nyingi sana. Mtu kama ana swali lolote kwa mkurugenzi, kwa kaka hapa, kwa manager, kabla ya kufunga, kwa mkali wenu zeni, tukimaliza hapo tuje tunasambaratika vipi. Karibuni sana ndugu zangu kwa maswali lolote, swali lolote lile.
Okay, sawa. Hongera sana mkali.
Asante sana.
Okay, bwana, tuambie mpaka gari yako imekamilika hivyo, inaweza ikawa imekosti bei gani? Pengine labda kuna wale ambao mashabiki zako wanatamani kufahamu bana, labda gari la mkali limekuwa hivi limegharimu kiasi fulani cha pesa.
Kwa gari langu kiukweli mimi binafsi mimi sio fundi, mimi ni balozi tu. Sijui imegharimu kiasi gani. Hiyo ni sio Mungu tu kama unauliza mimi. Mimi nilileta gari, mkurugenzi akasema bwana mkali, ngoja tukufanyie vitu ambavyo hata kama unatangaza kitu basi uwe na uhakika nacho cha kufanya, kwa sababu nionyeshe maajabu. Kwa hiyo nikaachia gari siku mbili, nimerudi nimekutana na hivyo. Kwa hiyo sikutaka kujua ametumia gharama gani hivi na hivi sijui, lakini ni kwa ufupi tu niseme ni gharama affordable kwa kila Mtanzania. Ni gharama nafuu sana kwa sababu mimi sina maisha makubwa hivyo, ni maisha tu ya kawaida ya Mtanzania tu ambaye anaishi dola chini ya dola 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho kijana gari lolote yani hapa kuna kauli yake mkurugenzi anasema hatukatai nini?
Hatukatai mteja.
Yani hatukatai mteja. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kutokana na lakini pia gharama ya gari inakuja kutokana na gari imekuja kuja vipi. Mfano mzuri labda Roja yule demu wako wa Sinza gari yake ile Passo ilivyo vile, yani tofauti labda let's say na Jamaa labda demu wake anakaa Masaki gari yake atakavyokuja, uandishi tofauti. Kwa hiyo naweza nikwambia bwana hii bwana 500,000 mfano. Lakini akumbe 500,000 kwa gari ndugu yangu limeharibika, bumper halifanyi kazi, fundi umeme besi inabidi afanye vitu vyake, tutakuwa tunaongopeana. Lakini gharama za bei tunatajiana kutokana na gari itakavyokuja. Another question, and if you need to ask him in English language it will be better.
Bado hongera kwanza kwa kuwa ambassador.
Asante sana.
Lakini tulikuwa tunataka kujua ni una mkataba wa miaka mingapi? Sababu tumeona ni official
Yeah, of course mimi ni official ambassador. Mkataba kikule ambao tumekubaliana ndugu yangu asema tukupe miaka 5, nikasema na ndugu yangu miaka 5. Hapana. Kama ndugu yangu mimi nipeni mkataba nione na muone nguvu yangu na nyinyi pia muone matokeo yenu. Mimi pia mkataba miezi 6 kwa sasa hivi, miezi 6 kwanza, lakini Miezi 6 ni midogo, lakini pia miezi 6 ni mingi kimkataba mtu, kwa sababu manake kila mwezi nihakikishe nafanya kazi au waone, Watanzania pia waone, mwanao arizike na mimi nirizike. Kwa hiyo kwa sasa hivi nasema ndugu yangu, hebu tuanze kwanza miezi 6. Miezi 6 ni mingi. Kuna watu wanasaini mikataba mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Ndugu hii alianza bado tufanya hata miaka 5, nikasema da, ndugu yangu naogopa. Umeona bwana, sije nikamwambia bwana nipe milioni 500 bora kama alivyotoka Rayvanny kwa kipengele. Kwa hiyo kaanza miezi 6 hapa kwanza. Baada hapo tuendelea. Another question. Brother.
Msanii gani ambaye unatamani labda alete gari lake hapa mkali wenu? Najua unakutana sana hizi ma event uko na wasanii wenzako, labda unahisi kuna gari la msanii yeyote labda limechoka, inahitaji service kama ya kwako hivi.
Wasanii wengi kwanza hawana magari. Na ukimpata msanii ambaye amechoka pia gari lake limechoka, amekuwa amechoka sana sana. Umeona bwana? Nitamani sana ila Mario gari yake jipya. Yaani nitamani sana Mario mwanangu alete gari, lakini gari lake jipya. Lakini sasa hivi marafiki zangu wengi wasanii hawana magari kiukweli kabisa. Labda kwa upendeleo nitakwambia Roja ulete gari lako kama unalo. Wewe bado mzuri utakwambia ulete gari lako hapa kwa upendeleo.
Wewe ndio makabila.
Ah, ndio kabila pala hana gari.
Dulla Makabila.
Gari wake wapi lile? Swali jingine nitakupa siri, nitakupa siri. Bro.
Katika maelezo yenu mmesema kwamba hamkatai ofa, kwamba mteja atakapokuja, kwamba mlivyoulizwa bei mkasema kwamba hamkatai mteja anapokuja, kwamba ina maana kama mteja akileta bei, akileta gari yake na akawa na hela ndogo, pia atapewa huduma kutokana na hela aliyoleta, au huduma yenu itakuwa bora japokuwa itakuwa kwa hela kwa kosti ndogo.
Yeah. Kama alivyosema mkurugenzi, hatukatai mteja, lakini pia mteja naye utakuwa kama uko sawa kiakili, kama gari yako imebondeka nyanga nyanga afu ukaja na 50,000 eti nitengenezeni, kwa sababu mimi naamini mtu mwenye gari akiwa gari lake limeharibika, anavotoka huko anavokuja gereji, anajua kabisa, yani lazima akadirie bwana, ile kwa hivi mimi nahisi kiasi fulani hiki bila kiasi fulani. Kwa hiyo lakini pia niseme tu mteja atakapokuja na kiasi chake hatuwezi tukamkataa. Alikuwa akaja na kiasi kidogo tukampa ushauri wa kufanya kile kutokana na kile kiasi chake kidogo, akajikuta anaridhika kwa 100% na akasema da, kwa nini nimechelewa kuja? Kwa hiyo mteja hata akija lese na 100,000 au akija na 70,000 kutokana na tatizo lake, inaweza tukampa ushauri akaona ile 70,000 nyingi sana. Inaweza kuwa kumbe tatizo lake ni la shilingi 50,000, afu kusema 50,000 sijui nyingi au ndogo. Kwa hiyo akija mteja inaweza kuwa tukampa huduma, lakini pia kama kiwango chake cha pesa akitoshi kupata ile huduma ambayo anahitaji yeye, inaweza kuwa tukampa ushauri ambao utafanya ajisikie vizuri sana kuliko hata ile hela alikuwa anakuja nayo. Yeah. Question.
Sasa kwa maana hiyo, okay. Gereji ziko nyingi sana sasa, na unajua hilo.
Yeah, najua.
Umesema kuna gereji zina majina makubwa, pia wafanyakazi huenda wana experience na vitu kama hivyo.
Yeah.
Umezungumzia gereji ya kwenu, umeisifia sana. Mtu ambaye anakuangalia anaweza kawa anajiuliza nini ambacho mnaofa cha tofauti, rangi kwamba labda nyie rangi zenu hazibanduki, labda mnatoa yani huduma gani ya kitofauti sana na gereji zote. Hiyo nahisi ndio kitu watu wanataka kusikia.
Hiyo naomba mimi sina experience sana kwenye rangi, lakini mkurugenzi, yes.
Sio tu rangi, yani kitu gani ambacho mnaofa?
Hiyo naomba mkurugenzi labda unisaidie kujibu hilo utofauti, maki mimi pia nikifika hapa naona kabisa hata nakujaga mara kibao naona mtu ambaye analeta gari anakuja anamleta rafiki yake, madam mwanangu pale kwa tofauti.
Wewe unahisi ni tofauti ni nini?
Mimi binafsi nahisi labda kwenye rangi, ubora wa rangi, kwa sababu watu ambao wanajua gari kuna utofauti wa rangi. Manake labda niseme kuna kitu artificial na natural labda, au kuna fake na kuna original. Kwa hiyo inaweza kuwa hapa rangi original, japokuwa sina experience hivi, labda swali anijibie mkurugenzi kutokana na swali ndugu yangu. Wewe ukasoma maana kwa swali zito kidogo.
Bwana ndugu mwandishi, yani kwa Imagito ni kutoe wasiwasi kabisa. Imagito tunafanya vitu vya tofauti, japo hatupo kwenye media, tumeamua kuingia sasa. Vipo vya tofauti ambavyo Tanzania nikisema, yani tupo sisi Imagito tu peke yake, kwa sababu tuna mashine ambayo ukiambiwa zunguka magereji hamna. Tuna mashine tunapima gari yako tujue kuwa hii gari inahitaji rangi au inahitaji polish. Kwa hiyo inaweza kukuta rangi haijachoka, ila kwa kutokana na uchafu tu na masabuni yanayooshewa mtu anaipandikiza tu rangi. Kwa hiyo sisi tunapima kwanza, tunakwambia inahitaji polish, alafu kuna kitu kinachoitwa clear coat, yani tunakizunguka clear coat. Rangi yako ile ile inatumika, rangi yako ile ile, ila tunapiga kitu chetu tu kinaitwa clear coat. Ikizunguka hiyo clear, gari inakuwa mpya.
Na ndio kitu ambacho Imagito wanachokifanya. Yaani wanafanya vitu vya tofauti tofauti na wengine. Hakuna gereji inayopima rangi, hakuna gereji ambayo inaosema inapiga clear coat, hakuna. Ni Imagito peke yake. Na Imagito inatumia rangi bora, haitumii rangi za mtaani, si rangi za kuokota okota, inatumia rangi za Caps na Maximea ambao ni rangi ya gharama, na rangi hizo zikipigwa unapewa guarantee ambayo tayari ya kuweza kukaa gari yako. Ikisumbua unaleta Imagito, unarudishiwa pesa yako na gari yako inarudiwa. Kwa hiyo tumeshafanya hivyo na tukajihakikishia, ndio maana tumekaa muda mrefu bila kuja katika media. Lakini alivyokuja mkali wao aliona vitu akasema, mna uwezo wa kufanya hiki, mbona hivi vitu hamna? Mbona hivi sehemu nyingine hamna? Na sisi wenyewe kwa maana tunajiamini. Mimi siku zote sijawahi kushinda.
Na hapo hapo niseme kwenye swala la clear coat hapo. Umeona bwana? Mfano mzuri ndo nilichokizungumza kile kitu ambao nisema mfano mzuri labda mtu katoka huko kaleta gari gereji kwa sababu ya kupigwa rangi. Hawa jamaa amesema kwamba yaweza kuwa kumbe rangi yako ikawa mzuri tu, ila wewe ukahisi kama inahitaji gari irudie kupigwa rangi. Lakini jamaa akasema tunapima kwanza rangi na kuona. So gereji gani ambayo mtu umeleta hela upige gari rangi afu utakataa hela. Watu watachukua hela watapiga rangi, kumbe yaweza kuwa ile rangi ilikuwa haina haja kupigwa tena rangi kwa muda huo. Ilikuwa ina haja tu ya kupiga clear coat na kupimwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni utofauti mmoja wapo kwamba bwana hii bwana gari sio ya kupigwa rangi, ni ya kuchekiwa tu, ni kupigwa clear coat sio na nini hivyo. Kwa hiyo pia ni utofauti mmoja wapo. So lingine la kisomi kama lile.
Nadhani ni
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.